Mhagama, karibu sana.
Asante.
Hongera, umependeza.
Nashukuru sana.
Hiyo gauni inaitwaje? Au inaitwa gauni tu hivyo hivyo? Ina jina lingine tofauti na hilo? Au inaitwa tu hivyo hivyo?
Sijui ni charanga hiyo.
Kwa sababu anasemaga nyinyi ndo mnaelewaga haya mambo, yaani ukivaa unajua mcharanga.
Ni charanga fulani hivi.
Ah, charanga. Ndo inakuwaga hivyo kumbe. Mimi naisikiaga tu yani. Nimekuwa nikisikia tu. Karibu sana isi.
Asante sana.
Unajisikiaje kuwa hapa leo? Mara yako ya kwanza eh?
Haya mara yangu ya kwanza.
Unajisikiaje kuwa hapa?
Nimefurahi.
Umefurahi? Yeah, nipo na Diana Mhagama ambaye yeye amekuwa akifanya gospel, so amekuwa akihudumu huko kwa muda ni kama miaka mitatu eh?
Miaka 3.
Miaka mitatu mpaka hivi sasa. Kwa hiyo ana kazi yake mpya na tutaitazama hapa kwa mara ya kwanza kupitia karata mbili ya Dodoma TV. Kwa hiyo sasa hivi umeamua sasa kuona ndio narudi rasmi sasa.
Nipo serious sasa.
Ni kitu gani ambacho kilikufanya wewe na ufanye gospel?
Before nilikuwa sijui kama na yani na iko kitu ndani yangu. Lakini ilitokea tu. Baada ya kuwa kwenye huduma, kwenye kuimba, kuimba kwaya mbalimbali, kwa hiyo nikajikuta kile kitu kinakuja tu. Lakini nilikuwa sija plan, nilikuwa sijawaza, lakini nikashangaa tu kinakuja, kinakuja. Ndio hivyo.
Hivi watu wengi stori zao zinakuwaga zinafanana kama hivyo. Yaani kwa mfano unakuta mtu inatokea huko kwenye gospel. Kwenye kwaya yani kanisani akiwa anafanya sana hizo, baadaye sasa mtu anaanza kujiona kwamba, lakini bila hivyo mtu hawezi kugundua kama mimi naweza nikafanya huduma hii.
Ingawa tangu nilipokuwa mdogo nilikuwa napenda kuimba, lakini sikujua kama nitakuja kuwa mwimbaji. Lakini baadaye sasa ndo kile kitu kawa naona tu yani kinakaa tu ndani yangu. Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo tangu mdogo nilikuwa napenda kuimba.
Nilikuwa napenda kuimba.
Yaani tangu nikiwa shule.
Wakati ulivyokuwa shule ni nini ulikuwa unaimba? Inawezekana ulikuwa unaimba lakini sasa ni nini ambacho ulikuwa unakiimba kipindi hicho?
Mara nyingi ni ngonjera.
Ah, ngonjera zile za shuleni shuleni.
Ngonjera, kwaya.
Yeah. Bongo Flava ulikuwa uimba?
Bongo Flava hapana. Bongo Flava hapana.
Bongo Flava hapana. Watu wako karibu walikuwa wanasemaje walipokuwa wanakuona vile unaimba? Kwa sababu vitu vingine watu wengine wanaanza kutambua hivyo vitu toka wakiwa kama hivi ambavyo wanasema kwamba walikuwa wanaimba. Kuna wale watu wa karibu wanaanza, unajua wewe inawezekana huko mbele ukaja kuwa
Kwa hiyo unapenda kuimba huko mbele wakati utakuja kuwa mwimbaji.
Watu wa karibu ndo wakawa wanasema hivyo.
Walikuwa wanasema hivyo.
Familia kwa maana ya mama, baba walikuwa wanasema hivyo.
Hata yani wote. Ndio.
Safari ilianzaje? Mara ya kwanza unaenda kurekodi?
Sijui nisemaje hapo. Changamoto zipo. Changamoto zipo. Lakini namshukuru Mungu.
Yeah.
Niliweza kufanikiwa na nikarekodi.
Ni mwenyewe tu uliamua ukasema kwamba sasa hivi mimi naenda kurekodi na ndo naanza safari yangu sasa, naenda studio na rekodi, alafu sasa nataka kazi zianze kutoka kwangu mimi na watu wajue kwamba kuna Diana Mhagama.
No, haikuwa hivyo. Yaani kwa nikaa tunapata nyimbo. Naweza nikakaa tu hivyo nashangaa tu nyimbo inakuja. Kwa hiyo nilikuwa naziandika muda mrefu lakini sikuwa na plan yoyote. Lakini time ilipofika sasa nakuta labda nikiwa kwenye maombi, kwa nini zile nyimbo zinakuja zinakuja, nikasema basi kwa nini siimbe? Kwa sababu nyimbo ninazo na ni kitu ambacho kinakuja. Hata nikaa tu nashangaa nyimbo za fani zinakuja. Kwa hiyo nikasema basi ni kitu ambacho Mungu ameweka ndani yangu.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo yani kilikuja tu automatic, yani bila kuwaza, bila kufanya nini, yani nishangaa tu kipo tu moyoni kinakuja, kinajirudia, kinajirudia, kinajirudia. Nikasema basi ngoja tu sasa nifanye.
Ukiwafuatilia watu wengine pia ambao wanafanya kama kile ambacho wewe umekuwa ukifanya, kwa mfano kuna akina Rose Muhando, akina Bukuku, akina Shusho, unagundua nini au nini ambacho unakiona kwao?
Namtumikia Mungu. Namtumikia Mungu na tunaona kazi zao.
Yeah.
Yeah.
Zinakuvutia kivyovyote vile?
Zinatubariki.
Mfano yupi? Mwimbaji yupi?
Wa Tanzania.
Yeah.
Tanzania Shusho nampenda of course. Nyimbo zake nazipenda. Christina Shusho nampenda. Mwimbaji mwingine ambaye nampenda Zoravo. Zoravo nyimbo zake pia nazipenda sana, Paul Clement.
Yeah.
Watu ambao nikisikiza nyimbo zao yani zinanibariki, napenda kusikiliza na hazinichoshi.
Yeah. Kuna namna inawezekana ikawa ukiwasikiliza watu ambao wanafanya kama kile ambacho unakifanya ikakusaidia pengine wewe kuongeza maarifa hata kwenye kazi zako, au ni kuburudika tu, unaishia tu hivyo kuburudika na ndio hiyo inakuwa imeisha?
Yeah. Hapana. Muziki unabadilika. Kwa hiyo pia tunajifunza, yani kutoka nyimbo yani tunajifunza kupitia wao. Ya jinsi muziki unavyozidi kubadilika na sisi tunajifunza kupitia wao, unaona kumbe Muziki unakuwa, natakiwa niende hivi na hivi na hivi.
Yeah. Kwa mfano Goodluck Gozbert alikuwa anazungumza kuhusiana na kile ambacho anakifanya. Akawa anasema kwamba sasa hivi it's okay sisi tunafanya hii huduma, lakini unatakiwa uangalie namna fulani hivi pia uchanganye na vitu ambavyo vijana wanavipenda sana ili uweze na kuwapata, kuwavuta kwenye huduma ili pia waweze kusikiliza neno la Mwenyezi Mungu. Sasa nataka niipate maoni, nisikie kutokea kwako wewe. Hicho kitu kwako kinawezekana, kwa maana kwamba kile ambacho unakifanya uhakikishe pia unahusianisha na vijana ili pia waweze kumsikiliza Mwenyezi Mungu. Kwa sababu anasema ukifanya ile gospel yenyewe pure, ukisema tunafanya yenyewe ni ngumu kuwapata watu.
Ni kweli.
Inawezekana pengine wasifuatilie kile ambacho unakifanya.
Ni kweli.
Vipi kwako wewe?
Muziki unatakiwa ubadilike. Yaani unatakiwa yaani umguse kila mmoja. Yaani usiguse tu yani watu aina fulani, yaani unatakiwa yani uende kwa kubadilika, yaani usiwe mtu wa nyimbo tu za aina moja. Ili yani kila mmoja aweze kumgusa kwa aina yake. Kwa sababu ukatoa nyimbo hii ikamgusa mtu fulani, next time ukatoa nyimbo nyingine ikamgusa mtu fulani kwa namna ya
Nyingine. Hayo mabadiliko inawezekana yakakupa tabu kwako au kwako kwa sababu ni mtu ambaye umeshazoea hivi vitu, unaona ni kitu chepesi kufanya transformation.
Muziki unabadilika. Unabadilika kabisa. Kwa hiyo pia yani muziki unatakiwa ubadilike, usikae tu pale pale.
Yeah.
Kwamba yani nikienda sehemu fulani siwezi.
Yeah.
Unatakiwa ujaribu, naweza.
Okay. Video yako mpya inaitwaje?
Mfalme.
Mfalme. Umezungumzia nini?
Namtukuza tu Mungu. Yaani namtukuza, namsifu, yani namtukuza, namwabudu. Namwabudu kama mwabudu.
Kwa nini ulimuona Kevin Andy wa kwenda kufanya naye video na sio watu wengine? Kuna waongozaji wa video wengi sana. Hapo mbona umecheka?
Nimefurahi.
Kwa nini ulimuona yeye na sio watu wengine?
Niliona kazi zake. Niliona kazi zake nikazipenda. Kwa hiyo nikamuuliza, kuna rafiki yangu mmoja nimuuliza, mbona hii video mbona ni kali sana? Akaniambia acha nipeleke kwa director wangu. Kwa hiyo rafiki yangu ndo alipeleka kwa Kevin.
Na yeye anaimba pia.
Na yeye ni mwimbaji pia.
Anaitwa nani?
Anaitwa Diamanda.
Okay. Yeye ndo akakupeleka kwa Kevin.
Yeye ndo alinipeleka. Nilikuwa sina idea yoyote. Nikamwambia twende kupeleka, maana nilikuwa natafuta director.
Yeah.
Akasema twende kupeleka kwa director Dodoma, anafanya kazi vizuri.
Na nini ulikipenda mara baada ya kukamilisha video kutokea kwake?
Director wangu, kwanza ni mkarimu.
Yeah.
Yaani mkarimu afu anakusikiliza, afu kazi yake ni nzuri, yaani quality. Ukiachana na kusikiliza lakini kazi yake ni quality, yaani upo vizuri lakini anakusikiliza. Yeah.
Wanasema nyie hamna mbambamba kwenye kulipa.
Ni mtu tu ambaye anajali, yaani anakusikiliza, anasikiliza idea yako na pia anaona. Yeah.
Ni kweli hicho nilichosema kwamba nyinyi hamnaga ujanja ujanja kwenye kulipa kama wasanii wa Bongo Flava. Wasanii wa Bongo Flava kuna namna fulani hivi directors wengi sana wamekuwa wakiwalalamikia kwamba ni mara anakupunguza 10,000 anakuletea 15,000, mara shika hii hapa ya umeme kwanza. Lakini nyinyi waimbaji wa huko kwenye upande wa Injili wanasema kwamba mkikubaliana na mtu kwamba kiasi hiki hapa cha fedha mnalipa, hamna mambo mengi sana.
Tuna hofu tu ya Mungu, yaani unajua kusema ile kazi, kwa hiyo ukifanya na Mungu anakubariki pia kazi yako inakuwa nzuri. Yeah, kwa hiyo jinsi unavyofanya vizuri ndio kazi yako inakuwa vizuri.
Yeah.
Unapo basi ndio kama hivyo.
Lengo lako kubwa ni nini hasa kwenye hii huduma ambayo unaifanya?
Hii huduma.
Unajua kila mtu anakuwa na yale malengo yake ambayo kuna mwingine anafanya sawa ni huduma lakini ni biashara ambayo mtu anakuwa anaifanya, kwa maana kwamba kuna kitu ambacho anakuwa na expect baada ya hiyo huduma sawa ambayo anakuwa anaitoa. Wewe una target zako na malengo yako.
Mimi nadhani huduma amenipa Mungu na hizi nyimbo amenipa, yaani sikujua kama siku moja nitakuja kuwa mwimbaji. Kweli lengo langu ni kumtumikia Mungu. Kwa hiyo jinsi nitakavyomtumikia Mungu, yeye mwenyewe ndo atafungua milango zaidi. Yeah.
Okay. Haya, so tunaenda kuitazama video mpya na kwa mara ya kwanza kabisa kupitia Karata Mbili. Anaitwa Diana Mhagama na video yake inaitwa jina la wimbo unaitwa Mfalme. So tuenzetu tukaitazame alafu tutarudi hapa. Kama una swali lolote pia utauliza hapa kupitia nambari ya simu ambayo inapita hapo chini ya runinga yako, na nitalifikisha pia, atalijibu hapa kupitia Karata Mbili ya Dodoma TV.
Oh yes. Sawa. Hiyo ni kazi mpya kabisa ambayo ametoka kuitazama hapa sasa hivi ya kwake Diana Mhagama. Inaitwa Mfalme. So umeitazama kwa mara ya kwanza. Inaitwa Mfalme hivyo hivyo. So location hizo nimesema nimezipenda hizo location. Video wakati tunazungumza hapo ukasema kwamba ina miaka 3, si ndio?
Yes.
Kwa nini imekaa muda mrefu hivyo? Yaani kazi imekaa tu ndani hivyo wakati watu wanakosa hata hela za kwenda vijana wanapambana hata pesa ya kwanza tu kumshikisha dada director, shika hii hapa afu tuingie location, tukimalizana tutagombana nipate video yangu bila kumalizia hela. Wewe umelipa pesa, video imekaa ndani. Kwa nini?
Kwa sababu nilikuwa ninalea. Baada ya kutoa hii video nilikuwa nimeconceive. Kwa hiyo sasa leo ujauzito mpaka kuja kujifungua mpaka kuja kulea, kwa hiyo ime take distance. Kwa sasa nimeweza kulea nikasema sasa nisimame tena. Kwa sababu ilikuwa changamoto kufanya huduma na kulea.
Yeah.
Na hizi huduma zinahitaji movement. Utaenda hapa na hapa.
Yeah.
Kwa hiyo sasa unajua ukilea unakaa sehemu moja. Una deal kwenye kulea.
Yeah.
Kwa hiyo nikasema sasa nikimaliza kulea sasa zile nyimbo zangu sasa niziachilie. Yeah.
Okay, kwa hiyo maana yake ni sasa hivi ndio umeanza serious sasa kwa sababu ulikuwa unalea. Sasa hivi sasa ndio umeanza rasmi kwamba, lakini bado mtoto pia bado anahitaji ukaribu wa mama namna fulani hivi.
Yes.
Utawezaje hivyo vitu? Kwa sababu wanasema kwamba ukishajifungua tu at least labda mtoto afikishe miaka 5 hivi kidogo unaweza kuwa unapata ile space ya kufanya vitu vingine pia, lakini bado mtoto anahitaji ukaribu wa mama.
Yeah. Ni kweli, lakini sasa hivi afadhali unaweza ukamwacha tu akaenda location ukaenda wapi. Yaani kuna ule unafuu tofauti na vile tu unalea muda wote inakuwa ni changamoto.
Yeah.
Sasa ukimwekea chakula anakula vizuri, unakuwa tu una amani pia moyoni kwamba nimemwacha mtoto akiwa yupo safe.
Maisha yanakuwa yanaendelea.
Maisha yanakuwa yanaendelea.
Yeah. Shemeji anasapoti?
Mume wangu ananisupport sana.
Huwa anasemaje? Kwa mfano zile unamwambia naenda kurekodi au naenda location sasa hivi au chochote kile ambacho kinahusisha hiki ambacho unakuwa unakifanya.
Alafu
Huwa anazungumza nini?
mume wangu pia anamtumikia Mungu. Kwa hiyo yaani anajua kitu ambacho nakifanya na ananiamini pia. Yeah. Kwa hiyo yani namuaga kwamba mume wangu naenda sehemu fulani, kwa hiyo anakuwa anajua nipo sehemu fulani.
Yeah.
Yeah, kwa hata
Wanaume wa hivi ndo.
kwa hiyo mazingira yangu ya kazi anakuwa anajua kwamba mke wangu yupo sehemu fulani.
Anayajua vizuri.
Yeah.
Yeah, ni kitu poa sana.
Akitaka kunipata anajua nikienda sehemu fulani nampata mke wangu. Kwa hiyo kwake haina shida.
What if angekuwa labda let's say angesema bana hapana.
Hapana. Hapo sasa ndo changamoto hapo sasa.
Ungekubaliana na mume au ungeendelea na kazi ya Bwana?
Yaani huduma ingekuwa ni yani ina changamoto kubwa sana.
Ingekuwa ni ngumu.
Yaani sehemu tu ningekwama nisingeweza kufika.
Yeah.
Lakini kwa sababu amenisupport ndio maana mpaka leo nipo hapa.
Yeah.
Kwa sababu muda mwingine unaenda studio usiku, ananisupport.
Unaenda studio kurekodi usiku?
Yeah.
Anakubali pia.
Ananisindikiza.
Okay.
Yeah.
Kuna wengine unajua nimeshtuka hiyo. Kwa sababu watu wengi sana, kwa mfano kwa mtu ambaye ameolewa, kumruhusu mke wake usiku anaenda studio kwenda kurekodi ni ngumu sana. Kwa sababu anakuwa haelewi kwamba anaenda kurekodi pengine nini ambacho, lakini wewe anaruhusu tu nini fresh wewe.
Ni kweli. Anaruhusu na ananisindikiza.
Okay, anakusindikiza na mnarudi wote.
Ananisindikiza, nikimaliza tunarudi wote.
Okay. Kitu poa sana. Tunataka watu ambao wanasupport hivi jamani. Si yale masuala ya hapana mimi siwezi kukubaliana na wewe hata kama ni huduma ya Bwana mimi. Kuna watu wengine ambao tuna mifano hai kabisa. Kuna watu pia ambao tunazungumza nao hapa na wanasema kwamba changamoto tu ni mume wangu yeye haruhusu kabisa hivi vitu nivifanye. Unakuta hivyo hivyo ni huduma ya Bwana, lakini mtu anakuwa anakataa. Inawezekana kuna mawazo yake pengine yeye ambao anakuwa anayafikiria.
Ni kweli.
Changamoto gani kubwa umekutana nayo huku kwenye huduma ambayo mwenyewe unaona kabisa hii mbona kiboko?
Hata sijui niseme, changamoto zipo nyingi sana. Yaani kuelezea lakini
Nataka ile kubwa. Changamoto ile kubwa ambayo umekutana nayo ukasema kumbe huko nako hizi zipo.
hata wakati tu wa kushuti kulikuwa na changamoto nyingi.
Mfano ipi? Mfano ipi?
Kwenda sehemu nyingine yani location yani ni ngumu, lakini sasa inabidi ufanye, yani inabidi tu ufanye, ndio kama hivyo.
Ugumu wa location unatokana na nini?
Mazingira muda mwingine au unaweza ukataka kwenda kushoot, mtu anakutajia bei kubwa na umependa ile sehemu, kwani pia kunakuwa kuna changamoto nyingi.
Labda okay.
Yeah.
Katika hizi location ambazo zimeonekana kwenye hii Mfalme, hizi ambazo zimeonekana ndio zile zile ambazo mlikuwa mmezipanga kwenye script kwamba ndio zitaonekana kwenye video, ama kuna location zingine tofauti na hizo?
Zipo nyingi tu ambazo tumezikosa.
Sababu ya msingi ilikuwa ni pesa, kwa maana kwamba mnaenda mnaambiwa labda bajeti.
Yeah. Mnaambiwa ni mtu anakuambia pesa kubwa, yani unashangaa sasa ni kile ambacho umekipanga.
Mara ya kwanza mlikuwa mmezifikiria location ipi na ipi? Wapi na wapi? Hiyo ni miaka 3 sasa tunaizungumzia. Diana ameisahau.
Mimi Dodoma sio mwenyeji, yani sio mwenyeji sana kwa yani sehemu nyingi yani mimi sizijui. Kwa hiyo director wangu ndio alikuwa ana direct twende hapa, twende hapa, twende hapa, twende hapa.
Oh.
Kwa hiyo mimi nilikuwa namsikiliza. Anaonyesha tu hii sehemu, kwa hiyo naambia it's okay.
Oh. Okay. Kumbe mlikuwa tayari mmeongea na director, kwa maana kwamba unamkabidhi tu fedha kwamba kiasi cha pesa hiki, and then masuala ya location sijui ni yeye ndo atakuwa anajua.
Yeah. Yani yeye. Ni yeye. Yes.
Yani.
Kwa sababu mimi kwangu ingekuwa changamoto kwa sababu sehemu nyingi sizijui. Kwa hiyo ndio alikuwa anasaidia kwamba twende sasa sehemu hii na hii. Na kwa hiyo anasaidia kupata sehemu nzuri tu.
Okay. Haya, sawa. Diana, mimi nashukuru sana kwa kuja. Kuna swali ambalo tumeliuliza hapa leo. Kwa mfano kama ikitokea yaani wewe jibu vile ambavyo kwa uelewa wako utakavyokuwa umeelewa. Ikitokea umefumaniwa na mtu ambaye sio mpenzi wako na ukalazimishwa kuwa au kuolewa naye na hakuna kuachana naye, yani unaolewa naye huyo mtu, au unatakiwa kwenda jela miaka 3, kati ya hivyo vitu viwili tuambie utachagua kipi na kwa nini? Twende kazi. Ehe, haya jamani. Attention please, majibu ya Diana.
Hapo kwenye ufumaniwa hapo. Kwenye ufumaniwa hapo mtihani jamani. Yaani kwenda jela ni ngumu, kuolewa naye sababu kwenye kuolewa inategemea nyinyi wenyewe mlikuwa mnapendana vipi. Kama tu ilikuwa ni ghafla hapo si ni changamoto, yani utakuwa dilema.
Okay, inakuwa ni ngumu.
Yaani unakuwa tu ni dilema, inakuwa tu ni ngumu. Na kwenda jela pia hapo
Ugumu wake unatoka wapi sasa? Tayari umeshafuma, lakini sio mpenzi wako, ila ndo umefumaniwa naye.
sio mpenzi wako.
Umefumaniwa naye na sharti olewa naye huyu mtu. Na hakuna kuachana, ukiolewa naye hakuna kuachana naye. Au chague kwenda jela miaka 3. Sasa ugumu wake unatokana na nini?
Umeshasema sio mpenzi wako. Maana kuna tayari kuna mtu ambaye upo naye.
Yuko naye.
Si ndio? Hapo tu yani, kwa kweli swali ni gumu kwangu. Kwenda jela siwezi na kuolewa naye siwezi. Lakini najua siwezi kufumaniwa.
Chagua kimoja. Chagua kimoja sasa. Unatakiwa uchague kimoja.
I say.
Jela.
Si, yani, sijui kwa sababu yani sijawahi kuwaza. Kwa hiyo yani sielewi. Sijawahi kuwaza kwa sababu kwanza ninaogopa kufumaniwa. Kwa hiyo yani naogopa sana.
Unaogopa eh? Nini unaogopa?
Yani,
Unaogopa nini? Wakati watu wanasema fresh tu. Wewe unaogopa nini?
Kwanza yani napenda mahusiano yangu, yani mnachokosa sasa yani sijawahi kuwaza.
Okay.
Yani sijawahi kuwaza.
Okay. Sawa, Diana, mimi nashukuru sana kwa kuja. Zungumza na yule ambaye sasa hivi anakutazama, ni kitu gani ambacho unamwambia kuhusiana na umetuambia kwamba sasa hivi ndio umerudi rasmi kwa sababu ulikuwa unalea rasmi, sasa umekuja kwenye huduma. Nini ambacho ungependa mtu ajue kuhusiana na wewe?
Kwanza naomba tu wafanye sharing, wa subscribe, lakini pia waamini kwamba kuna vitu vizuri vinakuja zaidi. Vitu vizuri vinakuja. Naamini tu tupo kwa ajili ya kumtumikia Mungu na Mungu yupo kwa ajili ya kuwagusa watu. Kwa naomba tu Mungu aendelee kunitumia ili tuweze kufanya vitu ambavyo vinaenda kwa ajili ya utukufu wake, sio kwa akili zetu sisi.
Yeah. Oh. Kazi nyingine itafuata baada ya muda gani? Kwa sababu hii imeshatoka, imetoka jana.
Soon.
Hivi karibuni.
Yaani hivi karibuni tu.
Back to back, hakuna kupumzika.
Yaani karibuni tu.
Unamwambiaje shemeji sasa anakutazama hapa sasa hivi?
Mume wangu yaani nampenda sana.
Anaitwaje?
Dickson Mhagama. Yes.
Ndio maana hata umetumia Diana Dickson.
Mhagama, Diana Dickson Mhagama.
Jina limetwist, limehama.
Yes.
Vijana muoe, hamtaki kusikia. Mtu inabidi atumie sijui nani Noah Patrick.